Ghetto President hapa tena. Andrew Kibe anahitaji more love right now more than ever. Pole jo, best yangu Simple Boy, wewe ni chali wa power. Uliondokea hiyo ngori, ulihandle kama msee smart na ukaondokea na peace na love na goodness. You're a good person, you'll make it to heaven. When yule msee blessing. Everyone right now ana fight Kibe. Everyone anaongea venye anaongea kuhusu Kibe. Guys, let's go easy on Andrew Kibe right now. He needs more love more than ever before. Kwa sababu sijui kama uliona story ya huyu manzi alikuwa anaitwa Maribel. She was a very intelligent, wise young woman. Na aunge tell kitu alikuwa na go through kwa life, and the way she was talking, ukiangalia poa, ilikuwa ni kama anaingilia kila mtu, anaongelea issues zingine, unaangalia unashindwa wa, and then boom, akatuacha. So right now guys, Andrew Kibe needs more love. You never know what's happening kwa life yake. He needs hiyo mind yake inafaa kuwa poa sana, tunafaa kumsaidia kuwa mentally stable. Huwezi jua, we might lose him at the end of the day. Hizi mamawe tunarusha, kila mtu anarusha mawe, you never know, mnaweza tukia tume lose a very intelligent, wise young man. Andrew Kibe is really, really smart. Guys, let's support him, let's show him love, let's embrace him more rather than kumrushia mawe. We might end up losing a very intelligent person in this country. So to my brother Kibe, Joe, I'm praying for you, nakupenda na roho yangu yote. Ndakutafuta soon tukunywe chai. Na best yangu Simple Boy, nakutafuta pia tukunywe chai. Wewe ule msee, big up Joe, one love, Ghetto President.
Yes, manze. What's up everybody manze? Naitwa Crushal na mimi ndio niko bana. Welcome back to another episode. So guys, mmeona hiyo video nimewekea hapo ya Eko Dydda eh? So kwa wenye bado haja get context, Andrew Kibe alienda kwa podcast ya Dr. Ofweneke na aka disrespect Stevo Simple Boy. Sitaki kushinda nikirudia hii kitu cause ya mimi ishanichokesha akili. But sasa whatever Eko Dydda anasema, of course, ina make a lot of sense, eh? Ina make a lot of sense. Kibe is going through something. Remember, hurt people hurt people. Like sisi wote tuko na traumas guys. So unapata maybe msee vitu haziendi poa kwa life yake, ama hata akiwa mdogo stuff tu alikuwa anapitia stuff. So umsee subconsciously anakujanga kuproject hizi vitu kwa wasee. Anaweza kuwa anajua, anaweza kuwa ajui. Ushaona msee ana behave a certain way, uko like, huyu msee alitoka wapi? Huyu msee aliumbwaje? And all that and all that. So whatever Eko Dydda is saying is basic level psychology, guys. Hivyo venye nimewambia, hurt people hurt people. But let me ask you one question. Sisi wote we are going through something. Sisi wote tuko na traumas manzee venye tulikuwa raised. Unaona? But imagine kila mtu angekuwa anaenda bleeding on people like we were bleeding on each other. Would we even have a society right now? Tungekuwa tumeuana si wote tumeisha, cause uona nikujia na hasira zako, sijui bibi sijui amefanya nini, na mimi nakukujia na hasira zangu za mama yangu hakuwa ananipenda. Hatusikizane, ni vita. Unaona? So I think Eko Dydda, cause he's a Christian and he's saved, and I approach kwa ile nini venye Jesus aliwafunza and all that. Eh? So as a Christian, yes, that's what you're supposed to do. Unakumbukanga zile swali tulikuwa unaulizwa kwa CRE, unaulizwa Onyango was going home from school, then he found a 1000 shilling note on the road. What would he do as a Christian? Dig a hole and hide it? Take it to the teacher, go and give it in church as offering. You know? So unapata Onyango in his Christian mind ataenda maybe kuipeana Kwa, oh, na nimesahau D, buy sweets and eat. Onyango in his Christian mind, kulingana na questions zenye ameulizwa, ataenda aipeleke either kwa church ama apeleke mwalimu. That's the Christian approach. But bro, mimi I'm out here living in a jungle. Mimi wacha niweke hiyo story na Christianity kando. Now as a logic person, guys, Kibe knowing very well that he is going through stuff, because this guy is 50. First of all, ningependa kucorrect Eko Dydda akisema ati this guy is a what? Is a, amesema is an intelligent young man. This guy is not young anymore. This guy has been there, he's been there, he's done that. Hata at some point alikuwa pastor. Eh? Eko Dydda, wewe uko in your 30s. This guy probably hata amekushinda hata na miaka mbao. So he's been there, done that. Huwezi kuja kusema ati ni young man. He is no longer a young man. He knows what he is doing. He knows he has trauma. He knows he is rubbing people the wrong way and he doesn't care. Unaona? Andrew Kibe is 50 years. Huwezi niambia ati mtu ako 50 years haezi angalia aone, guys, mentally I'm not okay. Atafute solution. Solution, remember, it's not bleeding on other people. Aenda atafute help. Atafute help. Ajisurrender kwa an institution. Akuwe helped. Unaona, history ya kutukuja kutu guilt trip ati, be good to him cause he can do something. So what? So what? As I told you, sisi wote we are going through stuff. Mimi as you see me right now, society na expect nikuwe nishaoa, niko na watoi kama watatu. Society, nikijigauge na standards za watu tulisoma nao, sasa inafaa nikuwe na kagari, kashamba mahali. Sawa. But I have achieved none of that. And you go, you can't, you don't see me online nikikashifu watu, nikiongelesha watu vibaya because of their successes. I don't do that because I'm a bigger person. I know that the universe will bring everything I need. It's just a matter of alignment. Maybe kuna tu mahali sija align na universe. Remember, in the universe, mi niliacha story na Christianity. Me nowadays, I'm a spiritual man and I lean towards Buddhism. Na Buddhism inasemanga aje, guys? In the universe, hakunanga resistance. Sawa? Kila kitu ina flowing. We are all connected. Let's say for instance leo nikipoteza 1000 shillings. Mimi nimeipoteza. But ijapotea hiyo 1000, guys. Kuna msee ameenda akaiokota. That guy has gained through my loss. I had to lose for that person to gain. We are all connected. Hakuna nothing special, guys. Unaona? So, in this universe, it's a matter of alignment. If you're not well aligned with the universe, maybe zile vitu zenye unataka hazikufikii. Ushaipata una force kitu. For instance, venye unapatanga msee ana force mapenzi, nini, nini, nini. Unarudi unakuwa hurt in the process, mazee, bado unashinda ukiforce. Kumbe, you're not aligned to the universe, guys. You're not aligned. We tulia, kuwa aligned, whatever you want will come to you at the right time. Of course, sio kama umelala, just be out there doing your thing. Unaona? So, Andrew Kibe mazee, Andrew Kibe, tunapitia stuff hapa nje bana. Tunapitia stuff hapa nje. Mamangu sasa ana expect angekuwa na kamjukuu. Mtoto wangu ana rock rock hivi, but cricket sounds hakuna. But me, I'm grateful for the life I have. There are people worse than me, guys. Kuna mtu hata sahi anasikia tu hii sauti haezi niona cause he's blind. Kuna msee hata haezi afford kushoot podcast venye mimi na shoot cause anaonanga ni kama ni rocket science. It's It's rich people stuff. Because hana resources, hata simu, hana hata kabambe. So don't come here telling us ati we should nini Kibe cause he is going through stuff. We are all going through stuff. Ni venye tumechoose, you know what? We only control what we can control. What we cannot control, we leave it kwa mwenye anaweza icontrol. If you believe in God, you leave it to God. If you believe the universe, the universe will sort you out. Unaona? Hey, guys, so this is 2026, manze. This is 2026. Everybody has access to information. Sahi ChatGPT inakukalisha chini, inakupea nini? Inakupea therapy. Sahi information is no longer in the books. Imekuwa shortened, imewekwa kwa podcasts. Huwezi sema tio mazee before niende ni buy kitabu ya 1000 nikuje nikae chini nisome. Hapana. There are people who read those books and now wako kwa podcast, unaweza wasikiza uone venye wana deal na issues. Huwezi kujanga huku wewe umekasirikia kila mtu. Your content is all about bringing other people down. The other time nilisikia anatukana sijui Gen Z, anawaita Gen Zuzu. Sisi millennials anasema sisi ndio the worst generation ever. Kwani yeye ako kwa generation gani? We should never let people like Kibe waanzange hapa hivi ku destroy society. Of course akona, everyone is allowed to have an opinion, but pia guys msikubali. Mimi nasemanga hivi, if someone is toxic, kama msee hakusaidii kwa life, wacha kufuata mambo yake. Unaona? Wacha kukuwa too invested in that guy Andrew Kibe, ndio mnamfanya anafura kichwa. Mimi the only reason I'm talking about him because ya the harm yenye ana cause kwa society, what he's telling people, what aliambia Stevo Simple Boy and whatever. But in normal days mimi huwezi nipata nimekaa chini nasikiza teachings za huyo guys. Of course nasikianga sometimes ana make sense, sometimes I make. But mimi nilikaa chini nikaona huyu jamaa venye nilimuona, a bigger percentage of the things anasema tu ni za kuudhi watu. So what I normally do ni, you know what, I respect you as a human being, and if anything bad happens to you, man, it's unfortunate and I'm sorry. But mimi sitakufuatilia. I'll just be here minding my own business while you do your thing. Me, as long as you're not affecting me in any way. So, hii mambo nakuja kutetea Kibe hapa hivi, mi kwangu it doesn't make so much sense. Whatever na agree to nayo ni Kibe is going through stuff. And it's not unique to him, because even us, we are going through stuff. Maze, naitwa Crushal na mi ndio niko. I see you on the next one. Adios.